Karibu mtazamaji, tuingie viwanjani. Jina langu ni Abula Ahmed. Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 almaarufu Simbas imekamilisha mazoezi hii leo kabla ya kujitosa uwanjani hapo kesho kukabanako na Zimbabwe kwenye mechi ya msururu wa Gold Cup. Kenya iliilaza Morocco alama 28-24 weekend iliyopita jijini Casablanca na inanuia kuendeleza msururu huo wa matokeo mazuri. Zimbabwe kwa upande wao wamejiandaa ipasavyo na wako tayari kutoa ubabe jijini Nairobi. Na kwingineko, waziri wa utalii Najib Balala amerejesha udhamini wa bodi ya Brand Kenya kwa timu ya Shujaa. Udhamini huo wa shilingi milioni 20 ilikuwa umesitishwa wiki moja iliyopita kufuatia hatua ya wachezaji wa Shujaa kuziba nembo ya Make It Kenya kwenye jezi zao katika msururu wa Paris Sevens.
We are ready to reinstate all whatever we want to do to support the World Series in San Francisco, July this year. So we want to make a commitment as government. We are going to reinstate our sponsorship, and also the co-sponsor, which is Bidco, is represented by Chris Dias. We'll also allow him to speak something. But the most important thing is that we must have discipline, because we are not short of talent.
Viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Gor Mahia wamezidisha pengo la alama kileleni mwa jedwali baada ya kuwalaza Sony Sugar bao moja mtungi katika mechi iliyochezwa mjini Kisumu. Bao hilo la pekee lilifungwa na mshambuliaji Jacques Tuyisenge kunako dakika 52 kuwapa Kogalo alama tatu muhimu zilizoweka pengo la alama 15 kati yao na Sofapaka wanaoshikilia nafasi ya pili. Kogalo ndio timu pekee ambayo haijapoteza mechi yoyote msimu huu. Tukiachana na humu nchini ni kwamba kesho siku ya Jumamosi tunaangalia michuano ya raundi ya 16 bora ya kombe la dunia, na kuna mechi mbili ambazo zimegaragazwa kuchezwa hapo kesho nchini Urusi. Kwanza Ufaransa dhidi ya Argentina, alafu mida ya saa 3 itakuwa ni Uruguay na Ureno. Kumbuka timu zote mbili zimeshawahi nyakua taji hili. Uruguay wamenyakua taji hili mwanzo mwaka 1930, huku Ufaransa pia wakinyakua mwaka 98 na pia timu ya Argentina kunyakua mara mbili, mwisho ikiwa 86.
Na naona katika michezo mmetuandalia mengi pia kwenye gazeti la kesho la Saturday Standard.
Naam, gazeti la kesho Saturday Standard, kuna makala maalum ya kombe la dunia, timu ambazo zimesalia, na pia naona kuna vipusa wa kombe la dunia katika ukipata inakala ama ukijinunulia nakala yako ya Saturday Standard basi utapata
Naam. Hey, warembo. Nani mkali kwa timu zote warembo waliowakilisha?
timu zote 16. Kuna taarifa kamili kuhusiana na timu zote ambazo zitashiriki.
Nani mkali? Naam, kwa mengi zaidi usikose kununua gazeti lako la Saturday Standard upate kujua mengi zaidi kuhusu kinachoendelea kule Urusi, kwa sababu kuna mengi ambayo huwa hupati nafasi ya kuyaona kwenye runinga yako. Lakini pia kwa wale ambao mnatazama KTN Home, tunakuletea makala ya mwisho ambapo tutajua mshindi ni nani kwenye kipindi cha I Can Sing, ambapo tutatangaziwa mshindi usiku wa leo. Lakini kwenye KTN News tunaendelea na taarifa zetu, usiende mbali.